Unakimbia kwenda wapi sasa?
Nini?
Si wewe ulisema kazi unaiweza? Yaani hii ndio vita. Ukisikia vita ndio hii. Ukisema unaweza kazi na vitu uweze kazi kabisa. Sasa unakimbia kwenda wapi?
Jamani, hakuna mapumziko mtu na nani makiu nini?
Mapumziko ndio nini? Sasa wewe ni mwanamume gani unasema mapumziko na unataka show?
Ni vita.
Bwana wewe hapana.
Basi viungo vya uzazi vyenyewe vimeshalala, naomba niondoke.
Hapana. Sitaki.
Kwani una muda gani hujafanya kitu?
Miaka 10.
Miaka 10? Nataka nikaushe maji ya mwili, hebu niachie bwana.
Mume wangu, nilikuwa nataka nikuulize kitu. Hivi yule rafiki yako ni rafiki yako yani kabisa yani?
Yaani sijakuelewa, unamaanisha nini kuniuliza hivyo?
Hapana, nilikuwa nauliza tu yani ni rafiki yako yani sitaki kujua kwamba imekuwaje, yani ni rafiki yako kivipi?
Yaani yule tumekuwa wote, tumesoma wote, na mpaka tunaingia chuo niko naye. Kwa hiyo ni zaidi ya rafiki, naweza kusema kwamba ni ndugu yao. Vipi, una shida?
Nilitaka tu kujua.
Ah, kule maji kwenye friji hapo.
Mama, kuna kitu naomba kukuambia.
Nakusikiliza, niambie.
Mimi yule mgeni simupendi, sipendi awe anakuja hapa.
Mgeni wangu? Mgeni wangu yupi?
Yule ambaye siku zile alikuja na mume wako.
Sio mume wangu, sema baba.
Mimi najua matamu, nimelelewa na upande mmoja wa mama, kwa hiyo sijazoea kuita baba.
Basi inabidi ujitahidi. Sawa.
Sawa.
Haya, nakusikiliza, endelea.
Mimi kama yule mgeni ataendelea kuja hapa, kuna siku nitamkatakata na mapanga. Mimi simupendi.
Utamkata na mapanga? Kivipi yani? Na kwa sababu gani umkate na mapanga?
Simupendi tu, sipendi awe anakuja hapa. Mgeni wako.
Ah, shemlake. Mbona vitu vya kizungu hivi nawe mwenyewe rangi yako ya kizungu unaonekana mnyamwezi. Vitu gani tena unafanya hivi mamangu?
Achana na mwili wangu. Sawa. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Hapo unapokuja nyumbani kwangu umemfuata mume wangu, sio mimi. Kwa hiyo fuata kilichokuleta. Heshima ifuate mkondo wake, sawa?
Ah, shemlake.
Mama Fish alinambia, sikutaka kumsikia. Mapenzi siwezi, tafute noti.
Shem, nimekuta mchizi kweli?
Hayupo, ametoka. Kwani mpaka huko ulikotoka mpaka umefika hapa hamjawasiliana kwenye simu?
Shem, mi simu yangu imezima chaji. Kwa hiyo sijamcheki kabisa mshikaji. Nikajua tu nikifika nitamkuta hapa siku yake bwana.
Basi hayupo.
Okay. Afu Shem, nawashwa hapo, unajua sifikii, yani naomba basi ni nani kidogo nikuone kidogo shemeji yangu.
Hivi unajua shemu, unavuka mipaka. Sawa? Na unapoelekea tutakoseana heshima.
Inakuwaje mimi ninyanyue mkono wangu nikukune wewe?
Mimi mwenyewe nakuheshimu, lakini naumia mwenzio, please help me. Nisaidie mwenzio. Hapa sifikii shemu.
Moyo sukuma damu, kishindwa sukuma chapati. Sije nikausha damu, nishasema mapenzi sitaki. Unapenda vitamu, unajifanya mswati. Yana faida gani hayo yalimshinda Bugatti Manara? Hivi kabila gani wewe moyo, mbona
Mama, wewe si mke wa mtu?
Ndiyo, ni mke wa mtu.
Sasa mbona ulikuwa unamparapata yule mkaka mgongoni?
Mimi sijamparapata kama unavyosema na kama unavyofikiria au kama ulivyoona. Yule alikuwa anawashwa mgongoni, kwa hiyo akaniomba nimsaidie kumkuna kwa sababu alikuwa hafiki alipokuwa anawashwa.
Mimi siku nikiwaswa mgongoni nimwambie mume wako anikune.
Una kazi za kufanya?
Nina
Nenda kafanye kazi zako.
lakini kuchani chivo.
Nimekuambia nenda kafanye kazi zako.
Mzaramo Mgindo Mpogoro, mbona king'ang'anizi? Yataniua, yataniua, misi yawezi mapenzi yataniua, oh, yataniua, yataniua, misi yawezi mapenzi yataniua,
We mwanamume bwege.
Wewe mi habari zako ujue sisipendi ujue, sawa? Alafu wewe mbona unakuwa una akili eh? Yaani ushazoea vita vita, yaani ushazoea mapenzi yako wewe ni kushikana mapanga, kupigana. Oya, huku mjini babu, huku watu wanaenda kiromantiki, mshikaji wangu. Alafu mambo ya kuitana mmebwege mi siyafagilii, sawa?
Afu ile siku tulikubalianaje? Unajua toka mimi nimetoka kijijini ninataka mwilini, sijatolewa taka. Kwa hiyo niambie kama leo utakuja au hautakuja. Sitaki tena kuja kugonga mlango.
Oya, unaniweza au vipi? Sikia, swala sijui la taka sijui la nini, nitakufikiria, sijui unaelewa vizuri, lakini mambo ya kuitana mmebwege, unanijua kabisa mimi baba mwenye nyumba naweza nikachezesha humo vitu vyangu, hata kama unajua asili ya humo ndani, naweza nikachezesha vitu vyangu mzee, nikakufukuza.
Hilo mume bwege hilo.
Yote naomba ufumbe macho. Fumba macho nikufanyie miujiza. Usifumbue. Usifumbue macho. Ukifumbua jicho tu umeharibu. Kwa sababu ni surprise. Mpaka nikwambie fumbua ndo unafumbua. Ila lazima uipende. Ndeni ndeni. Fumbua jicho.
Ha. Mimi nimesikia gacha gacha. Nikajua hata umeniletea kitu kikubwa. Hizi pipi za watoto ndo unaniletea. Yaani unaniletea vitu vya watoto.
Wewe kwangu ni mtoto, baby girl. Kwangu wewe ni kama mtoto.
Yaani mimi nilikuwa nasikia gacha gacha nafikiri hata umeniletea vitu vya nyumbani kwetu kama mihogo. Yaani unaniletea bibi za watoto. Mimi sili bibi za watoto. Hizo pelekea watoto.
Unanivunja moyo. Hii imekaa kimapenzi, kimahaba. Tunatengeneza moment, yani kumbukumbu nzuri. Chukua basi mpenzi.
Afu ngoja nikwambie. Mambo ya kuna niletea tu pipi za watoto. Mambo bacha.
Jamani. Kwa nataka kuletea nini?
Yaani wewe kabisa mtu mzima umekaa umejifikiria, umeona mimi mtu mzima unaniletea bibi. Vimekosa vitu vya kuletea watu wazima. Mfano hata ungeniletea hata kama tukanga au tu viatu, unaniletea bibi za watoto kweli? Hivi kweli wewe una akili?
Jamani, hebu shusha tempa basi. Haya ni mapenzi.